Video hii na share na wewe hatua tano za kushinda uoga wa mafanikio. Inaweza kuwa unajiuliza uoga wa mafanikio una maana gani? Then kaa hapo hapo, coming up right after this. Karibu sana kwenye channel hii, mimi naitwa Zaidi Gomero. Kwenye channel hii na share na wewe masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. So kama upo interest na hilo, then subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila napo upload video mpya. Hatua tano za kushinda uoga wa mafanikio. As I said, inaweza kuwa unajiuliza uoga wa mafanikio ni nini au uoga wa mafanikio una maana gani? Watu wengi tunajikubali jinsi tulivyo, ila tunatishwa na vitu vidogo ambavyo vinatufanya tuogope, kama vile kutoka kwenye hali ya kuridhika, yani comfort zone. Na hilo sio kosa, kwa sababu ndivyo tulivyo. Labda uwe na mentor au mshauri ambaye anaweza kushauri kuwa ni kitu kibaya. Mafanikio yana vitu vingi sana: hisia, maana, mtazamo, na hii ni sababu kadhaa ambazo zinaweza kukufanya mtu uogope au kuwa na uoga wa mafanikio, kwa sababu mafanikio si lele mama. Mafanikio si kitu ambacho kila mtu anaweza kukipata, kwa sababu mafanikio yanahitaji kujitoa, kusacrifice, kuchukua risks mbalimbali, kuwa tayari kuvumilia na kupambana na changamoto mbalimbali ambazo zinaweza kukutokea katika safari yako ya mafanikio au katika kufanikisha malengo yako. Na si wote ambao wako tayari kukumbana na vitu kama hivyo. Mafanikio yanahitaji ufeli, na sio mara moja, unaweza ukafeli mara mbili, mara tatu, mara nne ili uweze kujifunza. Mafanikio yanahitaji usome, uongeze ujuzi wa kuweza kujua ni kitu gani ambacho unatakiwa kuongeza au kuupgrade katika maisha yako ili uweze kusonga mbele na kufuata mafanikio ambayo unayahitaji, right? So mafanikio pia yanahitaji ufanye kazi kwa bidii, kupambana, kuacha kabisa hali ya kuprocrastinate, ya kuacha kuchelewa au kuahirisha kufanya kazi malengo yako. So watu wengi wanashindwa kutoka kwenye hali hiyo au kutoka kwenye hali ya kuridhika, kwa maana unatakiwa ufanyie kazi malengo yako, lakini upo kwenye hali ya kuridhika ambao mara nyingi hutaki mabadiliko, unaogopa changes and all that kind of stuff. So unakuta watu wengi wanashindwa kufikia malengo au mafanikio ambayo wanahitaji na kuwa na uoga mafanikio, kwa sababu wanajua mafanikio yanahitaji ufanye hivyo vitu, au mafanikio yanahitaji ubadilike kwanza ili uwe katika hali bora ya kutafuta mafanikio, I mean. So unaweza kubadilisha tabia zako, unaweza kubadilisha daily routine yako and all that kind of stuff. So as I said, mafanikio ni neno zuri sana kulitamka, lakini si kila mtu anaweza kuyapata, japokuwa wengi tunayahitaji, lakini si kila mtu ambaye anaweza kuyapata. Na mafanikio yanakuja na faida na nafasi nyingi sana ndani yake, lakini kabla kuzipata hizo zote lazima upitie changamoto katika safari yako, na moja wapo ni kuwa na uoga wa mafanikio. So hii ni hali ambayo unaweza ukatoka kwenye hali hiyo na ukaamua kubadilika na kufuata changes mbalimbali, kubadilika kabisa na kuweza kutafuta mafanikio ambayo unahitaji na kuyapata. So fuata hatua hizi ili kuishinda hali hiyo. Hatua ya kwanza, amua mafanikio yana maana gani kwako, right? Wengi mafanikio kwao ni pesa, nguvu, umaarufu, au wengine kujaliwa, kupendwa, na wengine mafanikio kwao ni kusaidia wengine na all that kind of stuff. Jaribu kusahau kila kitu unachokijua kuhusu mafanikio, then clear your mind, safisha kabisa akili yako na chukua karatasi na chukua kipande cha karatasi na peni, then jifungie sehemu ambayo utakuwa hamna mtu ambaye anaweza akakusumbua, hamna distractions zozote. Then imagine una miaka 95 na ni siku yako ya mwisho katika maisha yako, then ni kipi utajutia kuwa au kufanikisha katika maisha yako? Anzia kwenye pointi hiyo na yape mafanikio maana ya pekee katika maisha yako. Lazima iwe ni maana yako wewe mwenyewe, kitu ambacho kinachokudrive, kitu ambacho kinachokuhamasisha, kitu ambacho kinachokupa motisha kila siku kuweza kukihangaikia. So tafsiri maana ya mafanikio ya kwako wewe mwenyewe, usitafute ya mtu. As I said, wengine mafanikio kwao ni pesa, right? Wengine mafanikio kwao ni heshima, umaarufu. So kwako wewe mafanikio yana maana gani? Ukipata maana halisi ya mafanikio ambayo unahitaji, then hata uoga wa mafanikio hautokuwa na uwezo wa kusimamisha kuweza kufanikisha malengo yako. Hatua ya pili ni fikiria mafanikio yako na orodhesha matokeo yake. Baada ya kujua mafanikio yana maana gani kwako, then kinachofuata ni kuwa karibu nayo. Unaweza kufanya hivyo kwa kufikiri na kuwaza. Just imagine, visualize your success, right? Ni kipi katika maisha yako utakuwa nacho au kuonekana kipindi ambacho utakuwa na mafanikio ambayo unahitaji, right? Hii kidogo itachukua imagination yako na focus yako. Albert Einstein anasema imagination is everything. It is the preview of the life coming attractions.
So imagine na focus, visualize your success. Hata kama bado hujayapata, just imagine, just visualize your success, right? When you get that success, utakuwa katika hali gani ya maisha ambayo unahitaji? Mawazo yetu yanaweza kuhamia kwenye ukweli. So kwa kufikiria mafanikio yako, unapanda mizizi kwenye subconscious mind yako, right? Albert Einstein, as I said, anasema imagination is everything. It is the preview of life coming attraction. So visualize your success. Imagine kama unataka kuwa YouTuber, imagine after 5 years, 10 years, ukifanya kazi kwa bidii, YouTube itakuletea vitu gani katika maisha yako? So you need to visualize, you need to imagine of your life coming attraction. Na baada ya kufikiria na kujua ni jinsi gani siku yako ya kawaida ya maisha mafanikio inavyoonekana, then chukua karatasi na andika matokeo ya mafanikio yako, na anza na yaliyo chanya, then baadaye andika yaliyo hasi. Matokeo ya hasi mara nyingi ukiandika ndio sababu kubwa ya uoga wako wa mafanikio. So chunguza na jaribu kupunguza matokeo hayo hasi, na utafanya hivyo na kuwa focus kwenye chanya ambayo ni matokeo mazuri. Hatua ya tatu ni amua na upange njia ndefu ya kukufikisha kwenye mafanikio. There is no shortcut to success. Hakuna njia fupi ya kufanikiwa katika maisha, right? Kama kuna mtu amekwambia hilo, then ondoa kabisa hilo katika kichwa chako. Pindi unapokuwa na lengo kubwa au refu ambalo itakufikisha kwenye mafanikio ambayo unahitaji, itabidi uligawanye. Ni njia nzuri ya kufanyia kazi lengo kubwa ni kuligawanya katika hatua ndogo ndogo ambazo utaweza kuzifanyia kazi kwa uzuri zaidi. Utabidi uanze na lengo kubwa. Kuwa na lengo kubwa, kuwa na ndoto kubwa ni kitu kizuri, lakini amua ni muda gani ambao utakamilisha lengo lako na tengeneza njia za kuchukua hatua, then lazima ugawanye na kufanyia kazi moja baada ya lingine hadi lengo hilo kubwa liweze kutimia. Kwa njia hii hautaelemewa, hautakuwa overwhelmed na jinsi lengo kubwa lilivyo, wasiwasi wako hautokuwa kabisa na jinsi ambavyo unatakiwa kuwa. Then kitu kikubwa ambacho kitakupa wasiwasi ni jinsi ya kuweza kuchukua hatua ya kukamilisha lengo lako. Kumbuka, kuelemewa kwa kazi au lengo mara kwa mara litakufanya uwe muoga na utakuwa na uoga wa kufeli, hata uoga kupata mafanikio ambayo unahitaji. Hatua ya nne ni tengeneza orodha ya changamoto zinazoweza kukupata. Ili uweze kuwa jasiri pindi unapopatwa na matatizo au changamoto, unatakiwa ujue hatua na kujua suluhisho ya matatizo yako. Na hii ndio maana unatakiwa kuwa na mawazo chanya. So cha kufanya tena, chukua kipande cha karatasi na peni, then andika changamoto ambazo zinaweza kukupata. Andika zote, na baada ya kuandika, anza kutatua moja baada ya lingine kabla hata matatizo hayajaanza kukupata. Hii itakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu utakuwa mbali na uoga, kwa sababu pia unajua ni jinsi gani ya kufanya kabla hata hujakumbana na changamoto. Unakuwa ushajiandaa na mbinu za kumpiga adui kabla hata hajafika katika uwanja wa vita. Obvious, utakuwa hauna wasiwasi wala uoga wa mafanikio. So tengeneza orodha za changamoto ambazo zinaweza kukupata ili hali hii iondoke kabisa, ili uweze kuondoka kwenye hali ya kuwa na uoga wa mafanikio. Hatua ya tano ni furahia unachokifanya na usiwaze matokeo ya mwisho. Kutafuta mafanikio si kuhusu mwisho wa matokeo ya mafanikio, bali ni kuhusu safari nzima ya mafanikio yako. Sio kama oh, nitachukua miaka 10 ya maisha yangu ili nifanikiwe, ili niwe na furaha. Hapana, haipo hivyo. Safari yako ya kutafuta mafanikio ndiyo inaomaanisha zaidi. Ili ufanikishe unachokihitaji, lazima ufanye unachokipenda na acha kufikiria kuhusu vitu vya mbalimbali vya kifahari. Muda ndio kitu pekee tulionao, na usiupoteze tu kwa kufanya kitu usichokipenda au kukifurahia. Hapa sasa inakuja swala zima la kuwa na passion na kitu ambacho unachokifanya. Lazima ufanye kitu ambacho unachokifurahia, unachokipenda, ambacho unafurahi kuweka muda wako katika hicho kitu, unafurahi kuweka pesa yako katika hicho kitu, then ndio ambayo inahusiana na swala zima la mafanikio. So lazima uweze kufurahia safari yako nzima mafanikio kwa kufanya kitu ambacho unachokipenda, sio ukaamua kusema kuwa nateseka kwa miaka 10 ili niweze kufanikiwa, ili niwe na furaha na mafanikio ambayo unayopata. Haipo hivyo. So fanya kitu unachokipenda na furahia malengo ambayo unayafanyia kazi kwa nguvu zote kwa kitu ambacho unachokipenda, na furahia safari yako ya mafanikio. Umeanguka, umesimama, endelea kupigana. Hiyo ndio safari ambayo inamaanisha zaidi ya mafanikio, ambayo itakufanya ujifunze na uwe jasiri zaidi katika maisha yako. Mafanikio sio lengo rahisi, ila si kuwa ni lengo ambalo haliwezekani.
Hapana, linawezekana. Unaweza kufanikisha malengo yako, unaweza kufanikisha lengo lako kubwa ambalo umeliweka mwaka 2020. So ni kitu ambacho kinachowezekana, ila kila mmoja anaweza kutengeneza aina ya mafanikio yake yeye mwenyewe. Unachotakiwa ni kugundua ni yapi na kutafuta njia ambazo zitakusaidia kuondokana na uoga wa kuchukua hatua na kuwa na mwendelezo mpaka ufanikishe malengo yako. Kama una point zaidi ambazo zinahitaji labda watu wengine kufahamu na hata mwenyewe kuzifahamu, then comment chini ili tuweze kujifunza zaidi kutoka kwako. Lakini pia kama umefurahia hicho ambacho nimeshare na wewe na upo tayari kufanyia kazi, then like hii video na share kwa wengine ili wapate kujifunza zaidi. Lakini pia subscribe channel hii na bonyeza alama kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Lakini pia ni njia ya kuweza kusupport channel hii ili niweze kutengeneza content nzuri zaidi. In the meantime, see you in the next video.